Habari na karibu sana katika simulizi hii pendwa inayokwenda kwa jina la Hatia. Mwandaaji wa simulizi hii ni Ramadhani Saidi Mtengeleka, unayeweza kumpata kwa nambari za simu 06 85 69 16 90. Ilipoishia simulizi hii katika toleo lililopita, Edo akiwa mafichoni alishtushwa na milio ya risasi iliyofanya aanze kusali sala ya mwisho. Na vipi kuhusu kutoka salama bafuni? Basi kwa hayo na mengine mengi, tuungane pamoja katika sehemu hii ya tatu ya Kile Ukipendacho. Taa ya hatari iliwaka kichwani mwa Edo. Palikuwepo na sauti nyembamba ambayo ni kama iliteta sikioni mwake, asijui imetokea wapi, ikimsemesha kwa kumwambia, zamu yako imefika. Alikuwa mpole sana. Akiwa mtupu, aliketi juu ya sinki la choo akisubiri kifo chake. Alifumba macho yake akisali kuikabidhi nafsi yake mikononi mwa Muumba hata kabla ya mauti kumfika hasa. Mr. Rogers alijaribu kufungua mlango, lakini kitasa kilileta upinzani. Kizingiti cha mlango wa vioo kiligoma kumpisha apite, lakini hakuna lolote alilojali kwa muda ule, na hata gharama za matengenezo ya mlango mpya ilikuwa si kitu tena. Alirusha ngumi nzito iliyopasua mlango kwa vipande vya kutosha, vikubwa kwa vidogo. Mr. Rogers alisonga mbele kuingia ndani. Naam, kila mshindo wa juhudi aliyowekeza ulimlipa. Mbele ya macho yake yenye wajiwa shari, alimtazama kijana Edo mwenye kutapakaa aibu na udhaifu. Simama, toka ukasimame hapo chumbani. Mr. Rogers aliongea kwa ufupi sana. Hakuhitaji malumbano wala chochote chenye kurefusha maongezi. Edo aliinuka pasina shuruti. Mdomo wa bunduki ulikuwa mbele yake ukimtazama. Kidole cha Mr. Rogers kilipenya katikati ya tundu la kufyatulia risasi, akiwa tayari kushambulia endapo Edo angefanya ujanja wowote. Edo alitoka taratibu akitetemeka. Mikono yake ilikuwa hewani kusalimu amri. Sekunde kadhaa mbeleni, chuma chenye vuguvugu cha bunduki kiligusa kisogo chake. Amri ikamfuata akipewa katazo asigeuke nyuma. Alitembea taratibu na kwa uangalifu sana, kwani sakafu ilitapakaa vioo vingi vyenye ncha kali. Naam, hatimaye walirejea chumbani. Macho yake yalitazama sakafuni kuona jinsi damu ilivyofanya bahari. Halafu akamwona Lisa aliyekuwa kimya na tulivu. Alijiwazia na kujionea huruma pia, akibaini ukatili mkuu aliokuwa nao Mr. Rogers asiye na soni. Akawaza kama aliweza kumtendea unyama ule mkewe wa ndoa, itakuwaje kwa upande wake? Nitakupa uhuru wa kuchagua mojawapo kati ya haya nitakayosema. Mr. Rogers alizungumza taratibu kama kawaida yake. Isingekuwa rahisi kukubali kuwa alikuwa katikati ya kilele cha hasira. Edo alitulia, bado alikuwa hajapatiwa ruhusa ya kugeuka nyuma. Najua ujio wako haukuwa katika kunisaliti na mke wangu, bali ulikuja na jambo la ziada. Sasa nitakupa nafasi ya kufanya maamuzi sahihi, pengine kuyanusuru maisha yako. Niambie, wewe ni nani na umetumwa na nani kunipeleleza? Kinyume na hapo, nitajua mwenyewe nini cha kukufanya. Mara Edo alihisi bunduki ikiondolewa kisogoni mwake. Kisha akasikia sauti ya kabati kufunguliwa na kufungwa. Alitamani kujua ni nini kinachofuata, lakini aliogopa kugeuka. Katikati ya muktadha ule, Edo aliogopa kufa kupita kawaida. Mr. Rogers alirudi tena nyuma kiwiliwili cha Edo, kisha akawasha kifaa chake kilichokuwa na mfano wa simu ama remote ya luninga. Akaanza kukitembeza juu ya mwili ule usiokuwa na nguo. Alionekana kutafuta kitu kunako mwili wa Edo, na tena alionekana kuwa na hakiki ya kile anachokifanya. Alikitembeza kifaa kile mwilini kote, lakini kwa mara ya kwanza kifaa kile kilitoa sauti ya mfano wa kengele ya hatari punde kilipopita juu ya shavu la kushoto la Edo. Hatimaye Mr. Rogers alimkagua na kubaini jambo. Hiyo chipu umeiweka wapi? Ndani ya sikio au mdomoni?
Aliuliza Mr. Rogers, swali ambalo halikupatiwa jibu la papo kwa hapo, na badala yake Edo alibaki kimya. Itoe mwenyewe ama nitoe mimi kwa nguvu, alisema tena Mr. Rogers akiwa vile vile katika mahadhi tulivu. Ni kama alikuwa akitania hivi, lakini ndio hivyo, alimaanisha kwa kila neno alilosema. Lakini bado Edo hakuwa tayari kutoa ushirikiano. Kulikuwa na chembe za ujeuri zilizoota ukoko kichwani mwake. Lakini Mr. Rogers alimgeuza Edo kwa nguvu, kisha alirusha ngumi nzito kutoka mkono wake wa kuume ili kwenda kulisalimu shavu la kushoto la Edo. Haikusaidia kitu kwa ukakamavu wa Edo. Shambulio la Mr. Rogers lilimzidi kilo, lilimyumbisha kwa uthabiti. Aliteleza juu ya sakafu iliyotapakaa damu kabla ya kuanguka juu ya mwili wa Lisa. Mr. Rogers alimfuata Edo, alikuwa akivuja damu mdomoni, na kweli meno mawili alimtoka Edo. Kati yake Mr. Rogers aliliona jino moja lililokuwa na muonekano tofauti, akalitwaa, akalipangusa damu na mate. Hatimaye alikipata alichokitaka. Aliona kifaa kile kilichofunganishwa na jino kisha kisionekane hata kwa urahisi. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya tatu ya simulizi hii pendwa inayokwenda kwa jina la Hatia. Je, ni yapi ya tajiri? Basi kwa hayo na mengine mengi tukutane katika toleo lijalo na tuendelee kurahani katika ukurasa huu pendwa wa Simulizi za Lieutenant.